Engo ya tetesi. Kwa hiyo tetesi huwa inakuwa na mambo mawili, inaweza ikaenda kufanikiwa au ni tetesi.
Tetesi. Ndiyo. Isifanikiwe.
Ndio maana watu wengi kwenye eneo hilo wanasema taarifa zinaeleza kwamba yani unatafuta ukingo kabisa wa kujilinda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatajwa kuelekea pale nchini Algeria.
Okay. Lakini pia yule aliyekuja yule bwana yule, acha aliyetambulishwa jana wajuzi,
Yule nani yule wa Senegali Babaka Sali
wanasema ni kinda.
miaka 26.
Aha.
Umri wa miaka 26 na jana amecheza.
Lo, binafsi. Kumbe ule mdogo wako.
Kaka, umri wa wachezaji kaka, kuwa nao makini sana.
Halo.
Na umri wa miaka 26 ile.
Sawa. Bado bwana mdogo wangu yule.
Na Simba wanasema kwamba walishauriwa kumsajili yule mchezaji kupitia Sadio Mane adios name.
Wanaendelea kuzungumza naye, kumbe baadhi ya mambo kwa ajili ya kuijenga klabu ya Simba.
Kwa mujibu wa Ahmed Ally katika kuongeza ongeza.
Safi sana.
Asa Adel Amrouche anasema kuna wachezaji atawarudisha nyumbani.
Rudi nyumbani.
Anasema kwamba kwenye ile mechi mbele ya Misri kuna wale ambao anaona walimpa kitu ambacho alikuwa anakihitaji, lakini kuna wengine walimwangusha. Anasema ninajua kile tulicho nacho ni lazima tukubaliane na uhalisia. Kuna baadhi ya wachezaji wamecheza chini ya kiwango nilichotegemea. Huo ndio ukweli na sote tumeona tunahitaji wachezaji wanaoweza kufanya kitu. Japo kaenda mbali pia kawapongeza wale ambao walifanya kitu, lakini kuna wengine anaona kabisa hawa wana weka vibaya, mimi naweza kawarudisha hata nyumbani. Sasa unajiuliza kwani jeshi la mwisho amechagua nani?
Alichagua yeye mwenyewe.
Sasa
Anakuja kutusimulia sisi. Alafu sisi tunamchora tu.
na majina yashapelekwa. Majina yashatumwa tarehe ilikuwa Jumatano ya wiki iliyopita ndio ilikuwa mwisho. Majina 27.
Nafikiri kuna watu hawajamwambia huruka ya Watanzania huyu Amrouche. Sisi ni watu wa aina gani?
Ehe.
Tunamwangalia, alituanzia pale kwa Mbappe pale. Tukanyamaza.
Ndio.
Amekuja hapa kwenye hii mechi ya kirafiki tumecheza na Misri. Kuna mambo anaongea. Sisi tunamwangalia tu. Bado tunamwangalia. Binafsi tutachoka.
Kwa wale wachezaji ambao amesema kwamba wanaweza kurudi.
Haya.
Brown, wewe unaona kama
Wakumrudisha pale.
nani ambaye anaweza kurudi?
Mbwana Ali Samatta.
Eh?
Mbwana Ali Samatta.
Eh?
Mbwana Ali Samatta.
Eh?
Arudi Mbwana Ali Samatta.
Kwa sababu gani?
Yes, anatutishia kurudisha wachezaji. Sasa na sisi tunamwambia kama unataka kurudisha, mrudishe Mbwana Ali Samatta. Hajafunga goli hata moja.
Kaka, mbona umekasirika?
Ana kazi gani afungi? Si bora achukuliwe Mzize afunge.
Eh?
Msuva arudi.
Wale ni Wakongwe wale.
Msuva Mkongo.
Wakongwe.
Aha, wakongwe.
Sio mkongwe.
Na mimi nataka damu changa, sitaki wakongwe.
Wakongwe pia muda mwingine uzoefu wao unahitajika.
Ndio uzoefu ule wa kutokupata goli hata moja kwa Misri. Misri mbovu kabisa ile.
Unajua Misri ni heavyweight ile.
Unamwangalia Mo Salah peke yake.
Januari 27 bondia Hassan Mwakinyo atakuwa anapanda kwenye ring, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yake, kwa sasa amekuja na engo nyingine, anachagua wachambuzi. Sio ile kwenye ring shughuli zinavyoendelea, kuna wale jamaa wa kaa pembeni pale, hususani kwa wale jamaa wenye haki za matangazo, kuna watu wanakaa nao pale.
Ndio.
Sasa ni Mwakinyo anasema hataki bondia yoyote awe mchambuzi hiyo siku. Yaani bondia yeye ambaye amempendekeza hadi hivi sasa ni bondia mmoja tu. Sasa hivi kama ni bondia lazima awepo kwenye eneo la uchambuzi, basi awe Nasibu Ramadhani, ama atatuma majina ya mabondia ambayo yeye anaamini hao wanaweza wakachambua pambano langu.
Tumwache atume, anaweza akatuma kiduku. Anaweza akatuma jina la kiduku. Tumwache achambue.
Kwamba mwamba wamehofia na kiduku. Au yule mwanetu wa Nakos yule mmoja yupo Nakos pale kidogo naye kama wa mfaume. Kina Ibra Class au ndio wanatumika pale. Kwa hiyo jamaa amesema, ametoa neno, yani ile barua ya wazi, bwana yeye sitaki mabondia waje wanichambue.
Mimi sitaki kuchambuliwa na mabondia.
Atakuja hapo kunichambua Dula Mbabe. Ila Dula Mbabe mwanae.
Adula Mbabe mwanae akichambuliwa na Twaha Kiduku anaona kama kashushwa hivi.
Toa kiduku. Mwanae sana yule. Au Ibra Class pale mwaga mwaga.
Kwani mchambuzi wa ndondi anapaswa kuwa na sifa zipi?
Asi lazima unaujua mchezo wenyewe nje ndani. Kwa hiyo upo kwenye hiyo field.
Kwa nini anajipangia kwamba hao wengine naona watamchambua vibaya?
Mwanetu huyu.
Yule Hassan Mwakinyo sio kujipangia tu wachambuzi. Unajua huwa anajipangia hadi mabondia wa kupigana naye.
Ah, okay.
Yani kuna wakati wanaenda kutafutia yeye mwenyewe analeta. Sasa nataka kupigana na huyo hapa.
Ni noma.
Na amemlipa yeye mwenyewe. Yani jamani nyinyi
Asa pale chimboni tangazo juu ya mwendelezo wa michuano ya Mapinduzi Cup 2024, timu tatu za kundi moja zimeenda hatua ya nusu finali. Mnyama naye jana pia katinga kuna hatua ya nusu finali. Lakini pia wanalambalamba Azam FC bwana. Pendaga sana. Unajua Azam hii michuano si kama yao hivi. Asa wao jana si wameaga mapema.
Mwendo wameumaliza.
Kaimu mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano na klabu hiyo Ash Mwibwe akasema kwamba uzuri ni kwamba Zanzibar ni kwetu, boti ni zetu, hoteli ni yetu, tutaondoka muda tunaotaka sisi.
Sio ile haraka haraka kama ya Yanga ile.
Yani kama Yanga seshatua pale.
Ndio.
Wao hawana hayo mambo. Lakini pia tangaza kuhusiana na maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania TAIFA Stars, maandalizi yanaendelea na ile hoja ambayo iliibuliwa na Haji Sunday Manara juu ya swala zima kuichangia timu ya taifa. Mambo mengi sana.
Timu ya taifa inahitaji mchango wa fedha.
Yes, wewe umechangia?
Mimi sijachangia kwa sababu sijafuatwa kuombwa nichangie.
Hapana, kuna namba imetolewa.
Imewekwa na serikali au na hawa wahamasishaji kina Baba Levo?
Na serikali.
Na serikali kabisa.
Yeah, kwa ajili ya kuichangia.
Hapo hamna shida. Hapo hamna shida. Kama na serikali, hapo hamna shida.
Ndio. Na ni benki.
Hapo hamna shida.